Turejee tena hapa jijini Dar es Salaam. Wabunge kutoka majimbo 10 ya mkoa wa Dar es Salaam wamekabidhiwa vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 691 kwa ajili ya kupeleka katika zahanati na vituo vya afya viwili kila jimbo ambavyo vimetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuwasaidia wanawake na watoto. Kwa mara nyingine tujiunge na mwanahabari wetu Hamisi Suleiman.
Akizungumza muda mfupi baada ya kukabidhi vifaa hivyo kwa wabunge hao wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema utoaji wa vifaa hivyo ni miongoni mwa mikakati ya kuhakikisha sekta hiyo ya afya inaboresha huduma za mama na mtoto ili kudhibiti vifo vya watoto na kina mama wanaojifungua.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anachokifanya ni kazi ya kuokoa maisha ya mwanadamu, lakini kazi pia ya kukuza ama kuongeza idadi ya wanadamu kwenye ulimwengu wetu. Mama asipofariki, aliyezaa mtoto, mtoto atazaa mtoto. Baada ya hapo utasema population ya Tanzania mwaka huu iko milioni 61, mwakani tunategemea itakuwa milioni 100 kwa sababu mwanamke, mama na mtoto hakufa alipokwenda hospitali.
Fahamu kwamba Mheshimiwa Rais amefanya uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya afya, hasa hasa kwenye kuongeza idadi ya vituo, kuongeza idadi ya watumishi, lakini vile vile sasa hivi amekuwa akijiwekeza katika kuongeza idadi ya vifaa kwa ajili ya utoaji huduma, lakini kuongeza vile vile swala zima la uwajibikaji na utoaji wa huduma bora kwa wananchi.
Vifaa hivi kwa ujumla wake vinasambazwa nchi nzima na serikali yetu imetoa zaidi ya bilioni 14 kununua vifaa ambavyo vinasambazwa nchi nzima. Kwa kila halmashauri inapokea vifaa vyake, na kama mnavyoona hapa Dar es Salaam wamefanya, na kama mnakumbuka last week Mheshimiwa Waziri Ummy alilaunch tunaita au kuzindua mapokezi na usambazaji wa vifaa tiba hivi kwa nchi nzima.
Baadhi ya wabunge waliopokea misaada hiyo wamempongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha vifaa tiba na dawa zote muhimu zinapatikana katika hospitali na vituo vya afya ili kupunguza vifo vya kina mama na watoto.
Miaka mitano sita iliyopita vilikuwa ni vingi sana wakati wa uzazi. Sasa vifo vimepungua kwa asilimia kubwa sana. Hongera sana Mheshimiwa Rais, lakini hongera wauguzi wetu, madaktari wetu na watu wote wenye sekta ya afya.
Kwanza kabisa, kabla ya kitendo hichi alitutengenezea majengo mengi, vituo vya afya vingi katika jimbo langu la Mbagala, lakini leo amekuja kutukabidhi vifaa tiba kwa ajili ya zahanati na vituo vya afya. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msaada huu mkubwa aliotoa, inaonyesha ni jinsi gani anavyowajali wananchi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.